Mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe mkazi wa eneo husika. Na Watanzania, mimi niwaambieni, tujifunze kuwa na wivu na nchi yetu. Mungu katupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. Tuwe na wivu, tuilinde kwa wivu. Wanakaaje watu wa taifa lingine wanakaa mtandaoni siku nzima, wanakesha, wanatukaneni. Ninyi mnadhani wanatukana rais, wanatukana nchi hawa. Watu wanaachaje kuheshimu? Wanakaa, wamekaa, wameng'ang'ana. Ninyi mmewahi kutukana nchi nyingine lini? Alafu watu wamekaa wanatumia upole wetu, wanatukaneni tukaneni tu, na watu wengine mko humu humu mnashangilia. Na wengine wamehifadhiwa hapo hapo. Vijana wa chama fulani tunajua wamehifadhiwa pale pale. Ni vijana, wengine ni viongozi wa chama kingine wamehifadhiwa pale pale. Hivi ninyi mmejua yule anayewalipa mpaka wakae pale, mnajua yeye amepanga kurejeshaje hizo fedha? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kununuliwa. Kuwepo kiongozi wa sijui anaita wakanda, sio wa mkoa, sio wapi, hata ofisi hela ya kujengea hawana. Wanaweza kukaa hoteli ya kitalii kwa miezi 6. Yule anayewaweka anapanga kurejeshaje hiyo fedha yake? Na wale wanaotukana tukana wa yale mataifa yale, wale mataifa wanaotukana, mimi niwaambie, tunasoma wanachokiandika, tunasoma wanachotukana. Na yule aliyehamasisha maandamano amekiri kwa mdomo wake kwamba kuna taifa moja limetusaidia. Kafungiwa fungiwa maakaunti yake, anasema na lile taifa lililotusaidia na wenyewe wapaze sauti, waendeleze fujo, waendeleze vurugu kwenye nchi yetu. Watanzania, amkeni. Hilo sio jambo la uchaguzi, hilo wala sio jambo la vyama, ni rasilimali. Ninyi hamjawahi kufuatilia hapa Afrika muone mambo yanavyofanyika. Ukiona chui anamshambulia mchungaji, lengo lake sio mchungaji, ni wale kondoo. Rasilimali. Ndio maana watu wanaungana kwa nguvu yote ile. Rasilimali. Wanatambua Tanzania imegundulika uranium, yamegundulika madini adhimu ambayo Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika, na mengine yako Songwe hapa. Yamegundulika. Tanzania itakuwa namba 1, na yale ndio madini yanayotafutwa duniani kote. Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 9 duniani na ya kwanza kwa Afrika. Na ninyi mnajuaga nchi zikigundua rasilimali, wale wanaomezea mate rasilimali wanafanyaga nini? Ili wazipate wanafanya fujo, na baadaye wanakuja kama wapatanishi, na baadaye wanatoa silaha, watu watapigana, wao wanachota rasilimali. Walifanya katika baadhi ya mataifa hapa. Ninyi hamjawahi kuona? Ninyi mnachukulia mambo poa poa. Yaani Mwalimu Nyerere kaota tangu yuko kijana kwamba tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere pale. Rais Magufuli akasema tujenge, wale wakubwa wote walikataa, yeye akasema tutajenga kwa fedha yetu ya ndani. Mradi ukaanza asilimia kama 27 hivi, Mama Samia akapokea. Zimetumika zaidi ya trilioni 6.5, mradi ukakamilika. Sasa nchi ina ziada ya megawati zaidi ya 2000 za umeme. Watu wanakaa, mwingine yuko sijui Marekani, mwingine sijui Afrika Kusini, mwingine sijui Nairobi, sijui wapi. Wanasema nendeni mkalipue na lile bwawa. Alafu na wewe Mtanzania unashangilia. Unashangilia. Mtu anataka kukupotezea megawati 2000 za ziada za umeme, unashangilia. Wanasema kachomeni na stendi ya Magufuli, kachomeni na reli, unashangilia.
Yule aliyewatuma, wewe umeshajua anataka kunufaika na nini? Aliyewatuma vurugu hiyo anataka kunufaika na nini? Wewe unatuma ufanye vurugu, yeye analipwa. Ndio maana wameng'ang'ana kila dakika. Watu wamekufa wangapi? Wanauza mili ya Watanzania wapate fedha nyingi, kwamba wakifa wengi ndio wao wanapata fedha nyingi. Na mimi nimefuatilia siasa hizi za Afrika tangu niko shule ya msingi. Mimi nimefuatilia tangu niko shule ya msingi, najua haya mambo yote. Ninyi kama mjui.